E bana, ninachotumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi mno, lakini nyakati hizi bwana, wacha tukabishe kama siku gonga odi ndani ya klabu ya Yanga. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yamekwenda kuwavuruga watu bwana. Wananchi, kwa nini mnaendelea kuwachanganya watu? Ni swali hilo ambalo nawauliza wananchi, lakini niko naye hapa Dominic SALAMBA, mtaalamu wa hizi kazi atakwenda kutuelezea kinaga ubaga juu ya mjadala ambayo imeanzishwa kwenye mitandao mbalimbali baada tu ya Young Africans kuonyesha na kupambanua ukubwa wao kwenye bara hili la Afrika. Sasa kabla hatujagusa chochote, pia wacha nikupatie taarifa njema kutokea Helabet. Helabet bwana ni mabingwa hawa wa kuhakikisha ya kwamba wanakupatia maokoto ya kutosha mno, lakini pia ni kampuni bora ambayo haijawahi kutokea. Unapoamua tu kuwa mwanafamilia unapata bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Jiunge sasa ili uendelee kufurahia pesa kemkem kutokea Helabet. Dominic SALAMBA, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Mwenyezi Mungu ni mwema, aendelee kutubariki.
Ndio. Okay.
Ndio.
Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Yako mengi kweli kweli, lakini taarifa ambayo tunataka tuisikie vizuri kutokea kwako ni kwamba ukubwa wa Young Africans, thamani ya Young Africans kufikia bilioni 100 za Kitanzania, kana kwamba unakwenda kuwavuruga baadhi ya watu. Unafikiri kwa nini watu wanavurugika na ukubwa huu uliotangazwa na klabu ya Yanga? Je, haina thamani hiyo klabu ya Yanga, au watu wameshtuka wa kutarajia kuona klabu ya Yanga ina ukubwa kiasi kwamba kuna baadhi ya timu nyingi Afrika zinawekwa kando?
Nafikiri kitu cha kwanza, kwa sababu sio utamaduni wa kawaida wa kujipatia viwango halisi ambavyo watu tunakuwa tunastahili.
Okay.
Wakati wote tumekuwa tuna mentality ya kuona kwamba vitu vyote vizuri lazima vitokee nje.
Yes. Okay.
Pengine ule bado ukoloni tuko nao kwamba kitu kizuri kitakuwa ni cha nje, kitu kibaya basi kitakuwa, ndio maana tumekuwa hata wagumu wa kusifia hata yale mazuri yanayoonekana.
Yes. Lazima kitokee nje, yaani cha kwetu hapa nyumbani.
Yaani ni watu tu wa kulalamika na kukosoa.
Ndio.
Sababu kimsingi ukiangalia, lakini kingine hatujapenda kutumia kwenye weledi.
Yeah.
Ujue hizi tathmini, hizi valuation hazifanyiki tu from nowhere. Maana kuna wataalamu wa mambo ya uchumi na fedha ambao wanakaa na kufanya hivi vitu wakiwa wanaangalia kwa umakini na kutumia factor ambazo zimekubalika katika, unasema katika ile yani minajili ya kimataifa.
Yeah. Yes.
Sasa ukiangalia klabu ya Yanga, mimi kwanza walivyozungumza bilioni 100 naona ni sahihi, na pengine wangeweza kwenda hata beyond kutokana na kile ambacho wako nacho.
Okay.
Na ugumu unakuja wapi? Watu hawana uelewa wa haya mambo. Kwa sababu mtu ni mchambuzi, akipata nafasi anazungumza, anaweza kujisikia, analizungumza, linaenda hivyo hivyo, watu wanamsikiliza. So ukiangalia, unapotaka uangalie kwa maana ya ile value ya club, kuna njia mbili kubwa ambazo za ukaziangalia.
Ndio.
Njia kwa tunasema ni fixed, sawa, tunasema ni itakuwa ni fixed based approach.
Okay.
Yaani unakuwa unaangalia zile asset ambazo ziko fixed, unakuja kutoa na madeni ambayo uko nayo. Kwa mfano hata kwako tu, labda tukitaka kujua leo una thamani gani na familia yako, wewe tutaangalia Cisco ana vitu gani ambavyo anamiliki.
Okay. Yeah. Ndio.
Una shamba, una nyumba, una ng'ombe, una nani, mali zako ambazo unazo ni kiasi gani zote kwa thamani ya leo hii zinakupatia kiasi gani.
Ndio.
Alafu tunatoa na kama una madeni, kilichobakia hiyo ndio wealth, hiyo ndio thamani ya wewe ambayo uko nayo. Kwa hiyo ni njia ya kwanza, unaangalia zile fixed assets, kama wana viwanja, kama wana mashamba, kama wana majengo, kama wana viwanja, vyote unavipigia sawa kwa thamani ya sasa.
Sawa. Yeah.
Na unavipigia sio tu kwa thamani ya sasa, unapigia kwa thamani ukienda kuangalia sawa ile maximum utilization, yani kiwango cha mwisho cha kustretch kutumia ile resource ambayo ulionayo. Sio, unaelewa?
Nakupata vizuri.
Kama labda shamba una eka moja, eka moja ukipanda vizuri kwa mbinu bora za labda ni zao la mahindi, unaweza kuvuna eka ngapi kwa kiwango cha juu?
Yeah.
Sio saizi unavuna ngapi? Eka moja kitaalamu inaweza kutoa gunia ngapi?
Dunia ngapi?
Sio wewe unapata ngapi?
Yes.
Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili utaangalia tunasema ni current assets. Hasa hapa kwenye current assets ndio tunaangalia mambo ya cash.
Okay.
Kwa sababu pengine cash flow yako ikoje, unakusanya nini, utaangalia una wadhamini wangapi kwa maana ya sponsorship, na wanatoa kiasi gani, una mikataba kiasi gani.
Yeah.
Lakini pia utakuja kuangalia na kitu kingine kitu kinaitwa brand yenyewe ile ambayo hii inakuwa ni intangible assets, kwamba labda ile brand yako ina ukubwa kiasi gani, una wanachama wangapi, wanalipaje ada zao, sawa?
Asset. Yeah. Yes.
Je, una mashabiki wangapi, jezi zako ziko vipi? Kwa hiyo unaangalia vitu vyote ambavyo ukiviutilize unaweza kwenda kupata thamani kubwa ya timu yako.
Ya timu yako.
Kwa mfano juzi Yanga wamezungumza jana kwamba mpaka sasa hizi wameweza kurejista wanachama 91,000 ambao kwa wao tu wamekwenda kukusanya kama bilioni 1.something.
Okay. Okay.
Lakini je, kiwango cha juu cha Yanga cha kuweza kurejista na kupata wanachama wanaweza kuwa wanachama wangapi? Katika Watanzania milioni 60, wangapi ambao Yanga kama wakienda kwenye full operations wanaweza kwenda kupata watu wangapi?
Yes.
Chukulia mathalan katika watu milioni 60, basi Yanga tu ifanikiwe kuweza kusajili wanachama milioni 5 tu. Kwa 24,000 unazungumza bilioni 110.
Bilioni 110.
Lakini Yanga jana wamezungumzia issue ya kutaka kujenga uwanja. Je, katika hali ya kawaida Yanga akiwa anacheza mechi, sawa, wastani wa chini wa mashabiki wanaingia mashabiki wangapi?
Ndio.
Utagundua Yanga wanaingiza mashabiki katika mechi ya kawaida tu 18,000 mpaka 25. Hizo ni normal matches.
Mechi
Watu wasema mbona akienda mikoani ndio anaingiza watu wengi. Wanashindwa kuelewa kwamba Yanga akiwa Dar es Salaam mara nyingi akicheza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unaingiza watu 60,000.
60,000,
Mkoani viwanja wanaingia watu 14,000.
20,000 imezidi
Lakini kwa 20,000 wanajaza, unaona kama wako shazi. Ukichukua watu 20,000 ukaingiza kwa Mkapa hakuna kitu.
kabisa kabisa, na sio upande mmoja, ni sehemu tu ya upande.
Ni upande mmoja tu. Kwa hiyo unaweza kuona kama pengine mbona mna watu wengi, ni watu wale wale mkoani, viwanja vingi watu 7,000, 8,000 na Ngwanda kwa wapi, umewajaza, umekuwa tika.
Yes. Yeah.
Lakini kwa maana ya thamani ni ile ile. Sasa je, Yanga kama wanakwenda kujenga uwanja wake ambao pengine utakwenda kuingiza watu 30,000 au watu 25,000.
Ndio. Ndio.
Je, kiingilio katika hali ya kawaida cha nomo ni shilingi ngapi? Let's say cha chini 5,000.
5,000.
Ukichukua 5,000 labda ukapigia mara labda watu 30,000. Je, Yanga anaweza kawa na mechi ngapi za msimu? Si unaelewa? Kwa hiyo hapo unapata thamani kwamba kumbe Yanga tu kwa upande tu wa makusanyo tu ya viingilio wanaweza kukusanya kiasi hiki.
Yeah.
Kwa upande wa wadhamini wanaweza kukusanya kiasi hiki.
Kiasi hiki.
Eneo lao lipo leo lipo la Jangwani. Yanga pale akiamua kujenga maduka, kuongeza zile floor, akaenda mpaka kama floor 15 ngapi, akajenga jengo zuri la kibiashara.
Yeah.
Leo hii Kariakoo kiwango cha chini cha kodi ni milioni 1. Frame tu ndogo tu ya kawaida. Pale kuna eneo pale nimeangalia pale kuna mtu pale nafikiri kuna watu pale wana frame kama 3,000 zimejengwa pale ndani pale. Maanake yule ukichukua 3,000 mara milioni 1 ni bilioni 1 kwa kila mwezi, kwa miezi 12.
Kwa kila mwezi ana bilioni 12.
Sio bilioni 12.
Bilioni 36.
36 kwa mwaka unaingiza. Sasa huyo ni mtu ambaye tu ana frame tu pale Kariakoo amejenga. Hizo ni frame tu. Sasa kwa lile eneo la Jangwani pale ambako wanakwenda kujenga uwanja, wajenge malls, wajenge maduka.
Bado kuna eneo ni kubwa pale.
Pale unafikiri wanaweza kupata maduka mangapi?
Maduka mengi ya kutosha.
Parking ngapi? Kwa hiyo watu vitu vyote hivyo hawavioni. So ndio ambapo tunakuwa tuna underestimate.
Bado umesahau Yanga wana eneo Kigamboni huko.
Wanaenda Kigamboni. Kwa hiyo mimi kuniambia bilioni 100 ni fair. Yaani tena mimi ningesema pengine ongea hata bilioni 200. Ni fair kwa sababu ya kile ambacho sasa watu wengi wamekuja wana compare na AHLY.
Tu.
Ile AHLY anayozungumzia ile ni profit wealth, sio uwekezaji. Yaani AHLY hiyo ni pesa ambayo ni thamani yake kwa pesa anayoikusanya, sio majengo yake, sio nini.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo watu wanataka kuchanganya kati ya ile profit wealth na hii ambayo Yanga ni asset wealth, kwa maana kwamba Yanga thamani yake kwenye kila kitu inaendelea hapa.
Yeah.
AHLY ile ni pesa ambayo anaipata kama profit baada ya kuwa ametumia income zake zote, hiyo ndio faida ambayo anakwenda kuipata.
Dominic Salamba, mimi sidhani kama tuna cha kukudai kwa sababu umetupa zile small small details. Yaani hapa hatujazungumza kwa ujumla. Unajua Cisco, Yanga Afrika ukiwatazama una hiyo thamani kulingana na kikosi chao. Yanga unajua mabingwa mara 4 mfululizo.
Hiyo nayo inaingia kikosi. Hiyo nayo inaingia kikosi.
Sawa, lakini sasa umekuja umetupa vingi vya ndani
Inakuwa thamani. Kama leo unaweza kumuuza Mzize kwa bilioni 4 ukakataa, manake
na ukakataa. Una thamani kubwa. Lakini sio kwamba Yanga beba ubingwa mara 4 ndio maana umetengeneza thamani ya bilioni 100. Umetuambia kwa nini bilioni 100. Hiko ndicho ambacho bwana nakupongeza mno.
Hamna shida.
Leo tumepata kitu kizuri. Huenda kwenye interview ambazo nilishawahi kufanya na wewe kwa kupata madini. Yaani zile small small details, taarifa ndogo ndogo. Kuna taarifa Alafu ndani ya hiyo taarifa kuna vijitaarifa vidogo vidogo ambavyo kwa akili ya kawaida huwezi kuvizungumza, na ukiwa hauna dii zako za kutosha ni ngumu kuzielezea.
Kuna vitu vidogo vidogo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini itakuwa ni jambo la aibu kweli kweli kama tutawacha wanafamilia wa sports bila kuwajuza namna ambavyo Javika na SALAMBA inaendelea kutengeneza ufalme mkubwa wa maokoto.
Nafikiri kikubwa ni kwamba wajue kwamba tumeingia makubaliano rasmi na Helabet.
Yes.
Na Helabet wao wamekuja kutengeneza mazingira rafiki ya watu kuendelea kuvuna pesa.
Kabisa. Yeah.
Sababu sisi kazi yetu ni kuwa rational, tunakutengenezea odds katika level ambayo ni ngumu kuweza kukosa.
Ndio.
Leo tuna siku ya 5, kila siku tunatiki. Lakini je, baada ya kupata hizi odds 3, odds 5, odds 10, odds 20, unahitaji? Helabet akasema hapana, usihangaike. Cha kufanya, ingia kwenye application yetu, kajisajili kwa kutumia promo code ya SALAMBA. Sisi Helabet tutakupatia 300,000. Ili kama SALAMBA ametia odds 3, odds 5, wewe kazi yako ni kuchukua tu zile odds zako 5, unapiga mara 300,000, unakula mzigo.
Yeah. Unasikia? Yeah.
Jana nilikuwa na mcheki jana wangu Musa Minguya, jana nilikuwa nimeweka hela ndogo tu. Jana nikasema bwana nimekosa hela mafuta nini, nikaweka basi jioni wiki yangu ikawa imetiki, nikawapigia na Diego nikamwambia leo nimekula hela ndogo hii hapa kidogo, kwa sababu hamna shida. Sababu nina Helabet, nikiweka kitu kinaitika, maisha yanaendelea.
Yeah. Yes.
Kwa kuna wakati mwingine hizi shida nyingine tutajitakia tu. Njoo kwenye Javika na SALAMBA, ingia pale, andika promo code SALAMBA kwenye Helabet ili uweze kupata 300,000 ya kuanzia, na baada ya hapo utakuja kunishukuru.
Bana, kupanga ni kuchagua, na mimi nimeamua kuichagua Helabet kwa ajili ya kutengeneza maokoto ya kutosha. Lakini umepata kumsikiliza hapa Chifu Zobane kama Zumfela akipata kuzungumza mengi na mazuri, na hapa anatupa upande wake wa pili, na hapa anatupa thamani ya jina lake la Chifu Zobane kama Zumfela.
Kama Zoom fair.
Kwa nini anaitwa hivyo? Ni kwa sababu ya mambo mengi na maujuzi mengi ambayo si kila mtu huenda atakuwa nayo. Nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zela Busara. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say